You see me very well? Leo na furaha ili nimepewa kopi. Kesho ninakuja lenyewe original. Ili kopi ndio maana naomba ulinzi. Sio kazi rahisi Memo. Hii sio kazi rahisi ndugu zangu. Sio jambo dogo kama hivi. Kufunga timu 96. Leo hii mimi ni bingwa wa CRDB. Jamani sio kazi ndogo. Naombeni ulinzi, naombeni ulinzi na ugwadu, na ugwadu leo nimeufyatua.
Mmeshinda,
Leo hii nimeufyatua. Nimemaliza. Nimemaliza. Leo hii nina furaha jamani ndugu wananchi.
lakini mmeshinda kuwafunga Azam.
Nani leo? Kwa funga nani?
Azam
Ila wewe nao wanakunipeleka wewe wanakunipeleka Segerea.
dakika 90 mmeshindwa.
Nimeshindwa kuwafunga kwa namna gani? Hebu nielekeze. Kwani ile sio goli? Mpanzu kapiga, ya haya akatumalizia. Wao wanataka tufungaje? Hebu tuambie kwanza, ya haya apepewe, ya haya apepewe, ya haya apepewe. Leo hii ametupa furaha kijana. Ana kitu yule. Yule sio Azam vizuri. Ana kitu kaka.
Baada ya misimu takriban minne mfululizo back to back anaichukua Young Africans kwa mara ya kwanza CRDB tangu imeanzishwa rasmi anakwenda kuichukua mnyama Simba.
Ndio. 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 Yeah.
Ugwadu kiasi gani mlokuwa nao na ni fahari kiasi gani ambayo mnahisi ya kwamba mmeheshimishwa na Simba ya sajili ya dirisha dogo?
Kaka, tu nikwambie kitu kimoja kwanza. Mnaona jamani kombe? Tu niwaambieni kwa sababu kesho mtu aliona litakuwa juu ya Eliza. Sasa nataka niwaambieni kitu kimoja. Kwanza sisi tuna furaha sajili ambazo zimeingia dirisha dogo, alhamdulillah, leo hii zimetupa matumaini makubwa sana. Nadhani umeona muungano nimebeba mbele ya nani? Ya Yanga. Leo hii CRDB nimebeba mbele ya nani? Ya Azam. Maana mimi makombe yangu nimechukua kwa majiant yao. Lazima niseme kwamba alhamdulillah na kikosi bora. Viongozi wangu kwa sasa hivi wasiingie mchecheto. Maneno yako mengi mara wasiingie mchecheto. Watulie. Kama kuna vitu vya kuongezea viongezewe vichache. Na ndio maana leo hii ukizungumzia usajili wa dirisha dogo umetupa makubwa. Kaka, usajili wa dirisha dogo umetupa kombe la muungano. Uongo uongo.
Sawa.
Usajili wa dirisha dogo umetupa CRDB Federation.
Lakini wapinzani wenu wanasema ya kwamba lile dirisha dogo
Sasa wewe sasa ndio maana yeye kanifunga dirisha dogo.
michuano ya muungano ile.
Mimi dirisha dogo nimemfunga, yeye kanifunga dirisha dogo. Ifike kipindi atakiwa akiongea mumpime akili sawa sawa. Je, yupo sawa sawa? Si unaelewa? Dirisha dogo limemfunga na limechukua kombe mbele yake. Au jamani ndugu waandishi ya mkumbuki? Mpo sawa sawa eh? Leo hii dirisha dogo nachukua tena kombe la Federation. Jamani, hapo napo mtasemaje? Kwanza kocha wangu Steven Barker, Steven Barker apepewe, Steven Barker awekewe ulinzi, Steven Barker na Balaa, nasema makombe mawili na yale na vile vitunzo vya mwezi mwezi anapita navyo. Umenielewa hapo Memo? Sio makombe mawili na yale vile vitunzo vya mwezi mwezi anapita navyo.
Matukio ni mengi sana ambayo yametokea ndani ya dakika 90, lakini lawama kubwa ni kadi nyekundu ambayo amepewa Feisal Salum Feitoto.
Ndio.
Mpira umemshinda, watu wanasema ya kwamba ameamua kurusha ngumi.
Sasa yule nilichokiomba kwa sababu nataka nimpigie Mwakinyo amweke yule kijana, ana kitu, anarusha ngumi vibaya mno. Kijana bado acheze mpira, sasa anaanza kucheza ngumi. Mpira gani yule? Leo hii ukimkuta mtu anataka kumtetea Feitoto, mpime akili sawa sawa. Feitoto alitaka kaza kuwa Mwakinyo. Atakuwa tu nikwambie huu ndo mpira sasa.
Lakini Libasa ndo alianza.
Anza afu ukimalizia wenzako ndo wanakufa. Yule kagarimu timu yake, sio sema tu alhamdulillah katoka na sisi tumepata ushindi. Furaha yetu sisi yani inaanza leo. Kesho paredi. Paredi ratiba yake imekaje jamani ndugu wananchi?
Tayari imetoka.
Paredi imetoka eh? Sasa mimi nataka niombe kitu kimoja viongozi wangu. Paredi itapozunguka tupite na Aga Khan pale. Tupite na Aga Khan pale. Tupite pale. Tuenda pale kumuona na ule mgonjwa. Kwa sababu kuna yani kama nafasi tu ya mashabiki zao hawajapata, sisi tutaenda pale tutamuonesha na kombe letu. Umenielewa hapo sasa sawa? Kama wale influencer hawajapata nafasi ya kwenda kumuona Pacome wao, eti anaenda kwenda mzee nani? Mzee Saidi ndio anaenda kuona Pacome. Ni vitu vya hovyo hivyo Memo. Leo hii kingine kitu cha hovyo kilichoniumiza. Wamepanda kwenye school bus lao, eti mtu mwenye jezi kama hii ndio anapewa nafasi ya eti ya kupanda ile basi ambayo lipo viongozi lipo. Wewe hakuna utani.
Kumbe imeuma.
Wewe nani? Nani? Huo shetani. Wewe tu kwanza, soja karibu Memo. Huo shetani sisi hatuna. Huo shetani wa namna hiyo sisi hatuna. Wewe sisi ni nyekundu nyekundu tu. Hatuna utani wa hovyo hovyo wa sampuli hiyo.
Mkampa dosa.
Nani?
Dosa.
Akae mbali mita 100.
Hatutaki shanapa na mtoto wa mtu. Kesho ya kwetu ya kwetu.
Kwenu ya kwenu.
Leo hii mimi nimehuzunika. Najua simsemei mtu, ila tu leo nimehuzunika. Sawa. Kuona, yani mtu aliovalishwa jezi ndio anapewa kipaumbele. Wale wakina Godi, wakina Fumau, wakina Kaivo wapo kwenye mabango kama hivi. Hivi jamani, does it make sense?
Wale washazoea, washazoea.
Muulize mara mwisho lini kapanda lile basi. Wewe mara mwisho lini kapanda lile basi?
Ah, kumbe shida ni basi.
Ndio nakwambia kila mtu anafanya hii kazi anataka siku moja apate mafanikio.
Panda.
Ndio maana ukilima unataka kufanyaje? Kuvuna. Wale ndio wanaofia timu. Mnanielewa nadhani? Wale wanaisemea timu yao. Ndio maana leo hii ukiangalia mfano Kevo ana ugomvi watu kibao kwa sababu gani? Si timu yake. Leo hii ndio siku ya kuheshimishwa wewe. Nisikize vizuri. Leo Kevo akipanda pale kwenye ile basi amewakilisha watu 800 nyuma. Mnanielewa? Leo hii hawezi kupewa mtu wa sampuli hii nafasi. Nyie mnakaa kwenye mabanda, nyie mnakaa kwenye vyuma kama hivi.
Ndio kumheshimisha, hamna utani.
Subiri, anaheshimishwa nani?
Utani.
Hakunaga utani huo. Najua nyewe mwezi kunielewa.
Kumbe nyie Mchome kupewa ile nafasi imewaumiza sana mashabiki.
Hamna naumia. Mimi sijaumia na hakuna alaumia. Sema tunachosema ni vitu vya hovyo. Unanielewa? Ni vitu vya hovyo. Na ndio maana leo hii ukiangalia hakuna influencer hata mmoja amepata nafasi ya kwenda kumuona nani Pacome. Leo hii basi wangepata nafasi yule mmoja angepanda hata mmoja tu. Astaghfirullah lazima imeanguka. Mmoja tu. Leta hiyo baba, leta. Leta. Na vibe ya 80. Mmoja tu angepata, sawa? Ingekuwa imemheshimisha. Sasa sisi kesho, weka baba, weka baba. Weka. Haya sisi kesho, sawa? Nataka tukuoneshe paredi jinsi inavyofanywa. Tutaenda Aga Khan. Hiyo naomba kwa kama mimi tukamuoneshe kwamba sisi bado tuna upendo, wana Pacome kuumia. Tutaenda kumuoneshea na kombe la CRB pale, sawa?
Nani anawaruhusu kuingia?
Nani? Sisi hatutaki kuruhusiwa. Tunaishia huko nje. Tutaambia tu bwana Pacome kwa sababu atakuwa yuko gorofani. Akae angalie pale. Basi baada hapo tunaenda Jangwani.
Hapo nilikuwa nimesahau.
Umesahau nini na wewe?
Nimesahau vile kumbe Simba na makombe mawili.
Matatu?
Eh.
Kuna nani?
Sina kombe la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ile ambayo amefunga timu 96.
Ehe. Kwa hiyo bado kama mawili.
Eh, yako mawili. Alafu nimesahau kuna timu ubingwa wa wanawake.
Ah.
Alafu nimesahau ubingwa wa mashabiki. Eh, alafu nimesahau ubingwa wa vijana.
Ah, nini hiyo?
Basi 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 basi, sisi tunatosha.
Ah, niendelee. Basi amesha. Ah, basi bana.
Si mnanielewa jamani? Sisi tuna furaha na hii furaha yetu mtaiona kesho. Sisi hatuna paredi ya kimaskini. Tunafanya paredi na Eliza. Tunaelewana? Kesho tunafanya paredi na Eliza. Eliza mbele, makombe juu. Kesho hiyo kaka.
Let us imagine kwa mfano ikatokea mmepita pale mitaa ya Twiga na Jangwani, kitu gani haswa ambacho unakipenda kwa uongozi wako waweze kukifanya?
Aha, kama tunaweza kushuka basi tushuke.
Eh?
Kama tunaweza kushuka basi tushuke. Vita yetu sisi ni kubwa. Wameanzisha vita yao hapo, wametupia sisi kombe lile la kinini, hata sisi kesho tunawafuata pale pale. Swala supu. Kesho swala kunywa supu, tutakunywa wote supu. Kesho swala supu, tutakunywa wote supu. Wana supu ya pilau, tutakunywa wote supu, tutakula wote pilau. Kwa sababu wote sisi ni mabingwa. Unanielewa?
Yaani mnakunywa wote supu?
Tutakunywa wote supu, tutakula wote pilau kwa sababu zote ni mabingwa. Unanielewa?
Sio la kwenu sasa.
Sio la kwetu vipi?
Leleni.
Mimi tu nikwambia kitu kimoja, nilisema kauli kwamba nikimfunga Azam sawa sawa nimemfunga Yanga. Mlikuwa mnielewi.
Sasa supu mnakunywa ya nini wakati haiwahusu?
Jamani ndugu waandishi, mbona imekatika tena? Mtatuua jamani.